Mzee kabisa, njoo hapa wewe mwenye bagi. Vipi habari? Safi mzee. Habari za masiku bwana, habari za kuona. Nasikia raha mimi kukuona ndugu yangu kabisa. Yani Mungu atubariki sote, sio wewe peke yako, hata mimi kabisa. Vipi mzee? Safi kabisa. Mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Hassan Martin.
Hassan Martin. Hassan Martin. Hassan Martin. Sawa kabisa. Muislamu eh? Hebu mkaribu weke hapo, mkaribishe hapo. Kakangu, dini gani ndugu yangu wewe? Mkristo. Unashiriki kanisa gani ndugu yangu? Roman. Ja. Njoo nikupe zawadi. Njoo, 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 njoo. Mzee wa Roman Catholic huyu. Aja kanisa ya kwanza dunia hii. Karibu hapa mzee. Karibu, karibu. Kanisa ya kwanza duniani. Mama wa makanisa. Ndio kigogo, ndio mama, ndio baba, ndio nyanya, ndio kila kitu. Roman Catholic. Mimi leo nimesikia raha kabisa. Wewe walimu, mimi mtasubiri. Mtasubiri. Roman Catholic huyo rafiki yangu.
Wote nilikuwa naenda huko mimi.
Wewe hata kama unaenda huko subiri.
Hata nimuimbie nyimbo moja.
Hakuna cha kuimbia jimbo hapa. Leo mimi nakwambia, hebu mpatie kwanza mzee. Mzee, hebu nikumbushe jina vile.
Kita.
Peter.
Eh.
Peter kabisa, Peter, karibu sana.
Time.
Nimesikia raha sana Roma.
Ai.
Nimesikia raha sana.
Ah.
Nimesikia raha. Mzee, mimi wakati ninasoma niko primary, niliambiwa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Andrew.
Eh.
Aliambiwa wako na sala ya Maria.
Eh.
Mko nayo, si ni kweli?
Kweli.
Unaweza kunieleza eleza kidogo, ingawa mimi naipatapata lakini kukombokombo, lakini yako lazima itakuwa imenyoroka. Hebu ielezee hiyo sala ya Maria.
Najua kwa saa hii siwezi kueleza mzuri.
Salamu Maria, umejaa neema na kweli, Bwana yu nawe, mzao wa tumbo lako, Maria mtakatifu, mama wa Mungu.
Mama wa Mungu,
Si ni kweli?
Inaendanga hivyo.
Inaendanga hivyo.
Ah.
Si ni kweli eh? Maria mtakatifu mama wa nani?
Mm.
mama yake Mungu.
Maria mtakatifu mama wa
Mwana wa
vile inavyosema, usiongeze ya kwako, yani usiongeze wala usipunguze. Maria mtakatifu
Mungu,
Mungu.
mama wa Mungu. Si ni kweli mnasemaga hivyo?
Eh.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kama mnasema Maria mtakatifu mama wa Mungu, hebu tu translate kidogo hapa mahali. Mama wa Mungu ina maana Mungu yuko na nani?
mama yake.
Eh? Ade?
Maria mtakatifu mama wa Mungu, si ndio mnasemaga hivyo?
Eh.
Ina maana Mungu yuko na
Ma.
Kuna maana.
yuko na mama, si ndio mnasemaga hivyo? Ukitranslate ukisema Maria mtakatifu mama wa Mungu, ina maana wewe unathibitisha wazi ya kwamba Mungu yuko madi, yuko na nani? Yuko na mama yake. Kweli uongo?
Ni kweli.
Sasa hiyo maneno kweli itakuwa ni poa?
Hapo inafaa hata wewe unieleze vizuri, sababu najua hata mimi nimekuta kaa kunaenda hivi.
Sasa mzee, iko hivi. Iko hivi mzee. Ile sala ya Maria wanayosema ile haiko sawa sawa. Wanasema tu sawa, wacha waseme, lakini kulingamana na kisheria ya uungu wa Mwenyezi Mungu haiko sawa sawa, kwa sababu Mungu hawezi kuwa na mama. Alafu kuna ile tena wanasema Baba Mtakatifu. Lakini mimi hiyo Baba Mtakatifu nitakupatia mtu alikuwa Roman Catholic. Mimi nataka nikufundishe jambo moja. Yule kiongozi wenu mnamuhitaji
Wala.
Father. Unaona eh? Anaoaga yule father, anakuaga na mke.
Wala.
Kwa nini asioe? Kwani hakuli vizuri? Githeri na maomena na masukuma, hizo zote mtu akila, si unajua tena?
Inategemea na
Si lazima ziana react, unajua?
eh.
Mwili unahitaji, mwili huwa unafika mahali unahitaji mwili kufanyia kusaidika mambo fulani. Si ni kweli mzee? Sasa wewe sasa hauna jiko mzee, utasaidika aje mzee?
Mimi najua hapo mbele saa
Sasa Mungu, sikiza Mungu anasemaje? Timotheo wa kwanza 4:1.
Sikiza Mungu hapo anasemaje? Sikiza Mungu. Ehe. Jitayarishe na swali yako baba.
Ni Timotheo wa kwanza 4:1 inasema mwalimu.
4:1 baba. Kabisa.
Alright. Ni Timotheo wa kwanza na kitabu cha Timotheo 4:1.
4:1 Timotheo wa kwanza baba. Fanya haraka kijana. Kabisa.
Alright.
Aha.
Ni kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi mwalimu, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
4:1 inasemaje baba? Na anena ya kwamba nini? Nyakati za mwisho watajitenga, wengine watajitenga na imani
wakisikiliza roho zidanganyazo
zifanyazo nini? Wanasikiliza roho zinazodanganya. Endelea.
na mafundisho
Mafundisho ya nini?
ya mashetani
Na mafundisho ya kuna watu wanasikiza roho zinazodanganya, mafundisho ya mashetani. Endelea.
kwa unafiki,
Kwa unafiki wa watu baba kabisa.
wasema uongo,
Endelea, maliza.
wakichoma moto
Dhamira zao wenyewe.
dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe,
Maliza. Wakiwazuia watu wasifanyaje?
wakiwazuia watu,
Wakiwazuia watu wasioe. Mpe maiki. Kumbe mafundisho ambayo sio ya Mungu inawafundisha watu wasifanyaje? Hapo kwa Biblia inawafundisha watu wasifanyaje?
Wasioe.
Wasioe.
Wasioe. Sio mafundisho ya nani hayo?
Si ile ya Mungu.
Ya Mungu inasema lazima mtu afanyaje?
Sawa.
Aoe. Lakini kiongozi wako hajaoa, lakini githeri na pilau na biriani anapakia. Shida hizo zote anapeleka wapi? Utajaza mwenyewe. Ustadhi Kichoe, tafadhali njoo uzungumze na mzee mwenzako hapa ambaye pia wewe ulikuwa Roma na yeye pia yuko Roma. Sasa mtakwenda ngoma draw. Mimi nitakomea hapa nikisema subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Roma.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Roma versus Roma.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hebu mpatie Peter. Huyu ndio mwenye kujenga kanisa la kwanza duniani, Peter.
Ha?
Kwani ile kanisa iko pale katika Roman Catholic, kuna pale katikati kiwanjani kuna msalaba.
Eh.
Hiyo ni kaburi kwa hapo.
Eh? Hiyo ni kaburi.
Ya mwanzilisho hiyo kanisa Peter.
Ah.
Ndio naona mapapa wote wanazikwa kanisani.
Ah. Sijajua.
Sasa anza kujua leo.
Na hii ndio na nataka kufahamu.
Ndio nataka kufahamu. Nasadiki.
Eh?
Nasadiki.
Nina sadiki, na sadiki.
Nina nasadiki kwa Mungu. Unasadiki kwa nani?
Kwa Mungu Baba.
Mungu Baba. Kwa Mungu Baba ni nani?
Hmm?
Huyu Mungu Baba ni nani?
Ni huyo Mungu wa kawaida tu.
Mungu wa kawaida.
Mimi najua ni huyo.
Ni huyo aliyekuumba wewe na akamuumba nani?
Kwanza mimi. Kila mtu.
Kila mtu. Hata Yesu ameumbwa na nani?
Eh?
Hata Yesu ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Mariamu ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Mbona mnasema Mungu ana mtoto?
Najua ni kulingana na vile kumeandikwa.
Si kulingana. Unataka utumie akili, hata wewe mzee. Tunaambiwa tutumie akili kama ipasavyo, tuitumie. Kama Mungu hawezi zaa, ikawa Mungu anazaa, ikawa Mungu anazaa, atakuwa na wajukuu, sio umezaa. Mtoto wako si atakuja azae? Ikiwa Yesu ni mtoto wa Mungu, si atakuwa Mungu ana wajukuu? Inaingiana kweli?
Kama ingiani.
Ni kama ingiani.
Shekhe.
Hebu nikuoneshe Mungu, nikuoneshe Mungu anaweza kuwa na wajukuu, nikuoneshe Mathayo 9:2.
Alright, 9:2 ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema hivi.
Nasema nini?
Yeah.
Sikia Yesu ana mtoto. Ikiwa Yesu ana mtoto, huo mtoto atamuitaje Mungu?
Inasema, na tazama, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani.
Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu.
Ali. Naam. Ehe. Mpe maiki. Yesu amemwita yule mwenye kupoza nani?
Yule amelala.
Akamwitaje?
Mwanangu.
Mwanangu. Sasa ikiwa Yesu ana mtoto, huyo mtoto akimwona Mungu atamuitaje?
Atamuita baba.
Babu. Ina maana Mungu ana wajukuu?
Ana
Lakini Mungu hana wajukuu. Unaona? Sasa sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Mpe maiki. Peter. Na usiwe yule Peter wa Biblia. Unajua Peter wa Biblia asikiage maneno.
Ya?
Asikii maneno. Kwa sababu ya kitu kimoja, Yohana 1:45.
Ni kitabu cha Yohana 1:45 inasema, 1:45, kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema hivi,
Ehe. Azeri 42.
42 inasema,
Nathanieli.
akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yohana,
Wewe Simioni mwana wa Yohana, Ehe.
nawe utaitwa Kefa. Tafsiri
Nini?
yake Petro au jiwe.
Maliza. Nini? Mpe maiki. Sasa sitaki uwe jiwe, kwa sababu jiwe alisikii maneno ya Mungu. Nasikia? Na kukaribisha katika Uislamu, unasemaje? Sema bismi.
Nasema ni karibu, lakini wajua kwa hii ni kitu nimejua saa hii.
Hebu nikuulize. Kwa mfano umetoka kwenda kutafuta kibarua. Kabla hujafika kwenye kibarua ukapatana shilingi 1000. Na saa ingine unalipwa shilingi 200 ama 500. Ukasema leo nimebahatika nimepata 1000. Nirudi nyumbani. Utaiacha ama utaichukua?
Naichukua
Kwa nini unachukua?
sababu nimeipata.
Kwa sababu umeipata. Sasa umepata Uislamu, unataka uchukue upeleke wapi?
Unajua naye makosa ni kama hukuwa na hiyo akili, huwezi nini dakika hiyo tu.
Wewe ndio unajipangia ama Mungu ndiye anakupangia?
Na kidogo, hata kama ni siku moja,
Wewe ndio unajipangia maisha ama ni Mungu anakupangia?
Mungu ndio ananipangia.
Luka 12, Luka 12:20. Sasa sikia Mungu anakupangiaje?
12 Luka ni kitabu cha Luka 12:20 inasema hivi mwalimu,
Ehe. Ehe. Anapewa maneno hapo.
lakini Mungu akamwambia,
Hebu tulia kidogo, anapewa maneno hapo. Anapewa maneno hapo. Umempa maneno?
msaidizi huyo Eli.
Msaidizi. Haya, sikiza maneno hayo.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe,
Mungu.
usiku huu wa leo wanataka roho yako.
Ehe. Mpe. Sasa mimi nakopea leo usife kabla hujaingia Uislamu. Kwa sababu kama hujakufa leo usiku unaenda motoni.
Kwani Mungu ananichukua leo?
Si Mungu anasema, mimi nimesema ni maandiko.
Mwalimu, ungelimfafanulia kwamba sio kwamba Mungu amemwambia atamchukua roho yake leo, no,
Ni Mungu ajua, haujui.
mipango yake.
Haujui wakati wako utakuja saa ngapi. Unaweza kuja mpaka saa hii. Ukiondoka hapo kapigwa na hiyo ng'ombe ukaanguka.
Nikashangaa sababu nilikuwa naona pengine leo ndio nini.
Sasa sitaki leo Mungu akuchukue roho kabla hujakuwa Muislamu.
Oh.
Unasemaje?
Mi naomba na pia namuomba munisubiri mpaka kesho ili na Mungu anisamehe hata,
Haja 9:60.
Kwa bahati mbaya kesho hatutakuwapo.
9:60 Luka.
lakini mtarudi.
Mungu akipenda. Wala hebu Yakobo ile 13.
Waraka wa Yakobo.
Hapo hakuna waraka, ni Yakobo.
Yakobo.
Yuko nyuma huko, yuko nyuma, yuko huko huko nyuma.
Waraka mwaka. Okay, ni kitabu cha Yakobo.
Yakobo ile 13. Ile 13.
Yakobo ile 13 inasema hivi: haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida.
Tena mtu fulani kafanya biashara Naam.
Walakini
Walakini
hamjui atakayo kuwako kesho.
Mpe maiki. Sasa kesho mimi sijui, Mungu ndiye anayejua. Mimi najua saa hii niko, lakini ya kesho
Namuomba
12 18 18 22 Qur'ani.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mcha Mwenyezi Mungu.
Malizie.
Kitabu kinachoanza kwa jina lake Mungu wa mbingu na ardhi.
Naam.
12 22
22 18 22
18 22.
Sura Al-Qaf.
Kompyuta era inasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Wengine wanasema walikuwa watu watatu.
12 22. Wala
12 22
18 22.
18 22 Suratul Kahfi.
Kama sijakosea.
Ni mwalimu.
Wala ila mseme insha Allah. 23.
Ni hiyo hiyo. Mtoto Allah wa mpaka ila sita wa kul ni 18, ni 18 hiyo.
23. Ehe, asema Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, wala usiseme kamwe kwa lolote lile kuwa nitalifanya kesho,
Naam. Ila insha Allah.
isipokuwa uongeze insha Allah, yani Mwenyezi Mungu akipenda.
Insha Allah. Mungu Mungu akipenda labda wakati mwingine, lakini kwa kesho sione kama tutakuwa hapa inshallah.
inshallah Mungu akipenda.
Unaona mimi nimetamka vizuri.
Bado ya kusilimu sasa.
Bado kusilimu tu.
Gari.
Bado kusilimu tu.
Hao watoto jamani, huwa wanakaa
Bado kusilimu tu.
Yenyewe ni kweli.
Bado kusilimu tu. Sema bismi.
Naam.
Sema bismi.
Bismi
Lahi.
Jana kwa Muislamu mwambie.
Lahi. Ndio Muislamu.
haki
Kwa Muislamu ni maneno tu mwambie.
mpaka navaa kanzu.
Kwa kazi.
kazanie
Tayari kwa Muislamu.
Hata pesa pia inakuja.
Ati mpaka pesa pia inakuja. Yule hataki usilimu yule hataka pesa.
Sheikh, unapenda pesa mimi sipendi. Kwani hebu nikuulize. Sheikh Abubakar.
Oye ndugu yangu.
Nipa mimi.
Ndugu yangu. Oh, nilikuwa nimetuma na maji. Yeah. Kaka, kwa bahati nzuri unaitwa nani kwanza? Hebu nikumbushe.
Ya.
Kwa nini hutaki kusilimu ndugu yangu?
Nataka nini kidogo tu, Mungu inshallah mkinipatia nafasi kwanza niongee na watu wangu vizuri na niwaambie
9:60 Luka.
hii Hivyo tu ili tusiwe tuna
9:60 Luka.
Oh, kwa hiyo mpaka ukaombee watu wako kwanza. Luka 9:60. Oh, hebu tusome hii andiko alafu nikuambie kitu kingine kizuri zaidi ya hapa. Kabisa. Wewe mzee mzuri sana, lakini tatizo lako moja tu, unaangalia watu kwanza bala kuangalia roho yako. Tatizo lako hilo tu. Ushajua ukweli uko wapi, lakini unaangalia kwanza watu. Naangalia kwanza mke wangu. Unajua mtu wa kwanza huangaliwa ni mke. Naangalia mke wangu, mke wangu atakubali. Naangalia wale watoto wangu. Unaangalia shamba. Unaangalia nyumbani kuna mapesa. Amesema mpaka pesa. Hebu mpatie asome kidogo. Mpatie asome alafu tuongee.
Ni kitabu cha Luka Mtakatifu 9:60 inasema hivi, akamwambia waache wafu
9:60. Inasemaje? Wazike wafu wao.
wazike wafu wao, bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu.
Mpatie. Yesu anasema waache wafu wazike wafu.
Wow.
Ina maana wewe aliyepotea umwache apotee kwanza, uokoe nafsi ya nini yako, sawa? Okoa nafsi yako ndugu yangu, wacha kuangalia mtu. Nikuulize wewe, ukifa sahihi utazikwa na mkeo?
Hapana.
Hiyo mtu mmoja pia akamwambia niache niende nyumbani.
Mke wako atakubali uzikwe naye?
Hapana.
Ni hiyo hiyo inaendelea
Wewe ukifa sahihi, mwanako, mtoto wako atakubali mzikwe pamoja?
kuanzia 58.
Hapana.
Okoa nafsi yako na moto wa Mungu ndugu yangu, wewe mwenyewe kwanza, watu wako baadaye. Umenifahamu? Huu ndio ukweli tunakupatia. Yesu Muislamu, hakuna nabii Mkristo wala Roma. Ukienda Roma unakwenda kwa nafsi yako mwenyewe, lakini ukimtaka kufuata Yesu ni wewe uwe Muislamu. Kuwa Muislamu ni maneno mawili, unakuwa Muislamu, tunakuletea kanzu, unavaa kama Yesu. Wasemaje?
Mungu atanipatia nafasi inshallah, inshallah siku hiyo ingine tutakuwa pamoja.
Sawa kabisa. Aya, Qur'ani 2:256 kabisa. Maana yako sawa, inshallah. Unatia pia ka inshallah. Sasa ni wewe nafsi yako. Piga Qur'ani 2:256 baba.
2:256 inasema hivi, kitabu kinachoanza kwa jina lake Muumba mbingu na ardhi.
Na inasema nini? Kabisa.
Hakuna kulazimishana, la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha, hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimishwa mtu kuingia dini.
Arudie. Hakuna kumlazimisha mtu kuwa Muislamu, mpatie. Umesikia ndugu yangu? Hatumlazimishi mtu kuwa Muislamu, lakini wewe uwe Muislamu uokoe nafsi yako. Qur'ani sura ya 3 aya 85, okoa nafsi yako na moto wa Mungu. Wewe hatukulazimishi uwe Muislamu, lakini wewe kuwa Muislamu ni lazima. Qur'ani sura ya 3 aya 85, mwalimu piga hiyo, inasemaje?
3:85 Al-Quran Al-Karim inasema hivi, 3:85, na anaitaka dini,
Inasemaje? Na maliza baba, twende. Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa hii
na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake,
basi Mungu anasema sikubali dini nyingine. Endelea.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye siku ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema utapata hasara kubwa kabisa. Mpatie kaka, ukienda kwa Mungu bila Uislamu, Mungu anasema utapata nini?
Hasara kubwa.
Hasara kubwa. 15:18 utapata hasara hiyo. Sikiza hapo, hasara ndio hiyo. 15:18 wa Korinto ni wa kwanza.
15:18 wa Korinto wa kwanza inasema hivi, 15 18 ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 18.
Inasemaje? Maliza baba. 18 wa Korinto wa kwanza inasemaje? Inasema nini? Ehe, tumsomee huyo. Inasemaje?
Tume na simame. 15 ndio hiyo, 15 18 inasema hivi mwalimu, kompyuta imekuwa era.
Wakorinto wa kwanza. Ehe, ehe,
Ikiendelea kusema na hapo
ndio. Wao
na hapo wao nao
na hapo wao nao
waliolala katika Pokea.
Mpe, mpe. Ukilala leo kwa Mkristo unafanyaje?
Unapata
Salala.
Kwa hiyo wewe kuanzia leo unajijua umefanyaje?
Huyu Nurdini achekesha.
Yala Mungu namuomba anisamehe.
Ah, inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze, sema amin.
Amen.
Mwenyezi Mungu akujalie Muislamu, sema amin.
Amen.
Ai.
Mungu akujalie upate imani ya Uislamu, sema amin.
Amen.
Inshallah ndugu yetu tumuombe Mwenyezi Mungu amuongoze, semeni amin Waislamu.
Amin.
Mwenyezi Mungu amuongoze ampatie hidayah Waislamu, semeni amin. Tutakomea hapa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.